Umeona wageni wetu wenye furaha.
Oh, nimeona si.
Yaani mimi nimefurahi sana bwana Sajuki na mke wake Wastara.
Unajua kwanza unaposema wastara, lazima mjifunze kabla sijaelekea huko.
Sisi tumefurahi.
Ehe.
Lazima unasema unaanza nyonga mkaliaini ya habl tu ya gelbi ruhi muhadalat la azizi mahabuba friges pembeni chocolate swimming pool Wastara Juma. Hapo umekamilisha jina lake.
Ah. Sasa hayo majina yote, hayo majina unayajua
Umeona sasa?
Sasa hilo jina refu namna hiyo.
wewe. Sisi hatujui.
Haya basi nitaka nikujuze kidogo na asiyejua ajuzike.
Eh?
Sema mimi nafurahi sana.
Au kwa AKA wazee wa movie kali.
Okay.
Bwana ushaonaga movie zao?
Za ukweli ukweli sana.
Yaani feelings zinakuwepo, feelings za kweli yani. Yaani Wastara anakuwa anaumia kweli bwana Sajuki.
Hivi ngoja niulizeni kitu. Yaani waga hamna wivu kwa nyinyi mnapoact, kwa sababu unapofanya movie ni maisha ambayo ni yako behind, sio kitu cha ukweli. Sasa anapo act kwamba yuko na mtu mwingine au anaenda kumbembeleza jamaa mwingine, usikii kidogo eh?
Ngoja nianze kujibu mimi. Mimi na wivu. Lazima niseme ukweli. Japokuwa mimi mara nyingi nasimama kama director sasa hivi na huwa naongoza mwenyewe, pengine labda tunacheza love scene na naiongoza mwenyewe kabisa, hapa fanya hivi, mshike hapa. Unajua tunachokifanya sisi Africanism ni kwamba ni watu ambao tuna mipaka yetu.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Unapoonyesha kitu kwa maadili yetu sisi, hauwezi kutembea hapa sijui na vibikini, sijui vidade gani. Wote wanaofanya zile mbwembwe ni kuiga vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo ninapokuwa naongoza zile scene, sometimes inatokeaga vitu kama hivyo kwamba naweza kusema tu kwanza, kama mtu anavyotaka kucheza huwa anamwambia attention. Huyu ni mke wangu. A part of that natakiwa tu heshima. Sio kwa umekaa huko umewaza da nikimkumbatia Wastara. Unaambia ukumbatie kwa sekunde mbili, wewe umeng'ang'ana tu, unasikia harufu ya Kiarabu Arabu pale.
Kwa hiyo Wastara ajibu.
Unaona bana?
Mi kiukweli kwa upande wangu, kwa sababu najua huyu ni mume wangu. Yaani unapokuwa na mapenzi ya ukweli lazima uwe na wivu, kwa sababu wivu unajengwa na zile hisia za ukweli.
Yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo unapoona mwenzako unayehusiana naye kimahusiano, hususan mapenzi,
Nikateleza kidogo.
lazima ujisikie vibaya. Lakini kama alivyosema Sajuki, huwa tuna mipaka katika kufanya kazi zetu.
Samahani, mafuta yangu jamani, ukishamaliza kufanya kazi usiache hapa.
Ha, Joli, kwa nini aache mafuta yake hapa?
Achana na wewe chizi.
Kuna naweza nikasema katika watu ambao yani ndoa yao imekutana na misukosuko.
Haki ya Mungu. Samahani, asisikie kwanza.
Ndoa
Unajua ningekuwa na mtoto kama huyu ningebadilishana na mbuzi wala, lakini
kweli hawezi kusikia.
Mafuta yale ghali sana, sio unaachacha tu.
Katika sawa. Sawa basi ngoja tuendelee kidogo.
Mambo mambo
Poa.
jamani, za leo salama kabisa kwa jina lako.
poa, fresh eh? Okay. Ah, salama salama.
Umesikia katika
Nimefurahi sana kukuona.
Na mimi pia oh, sana sana sana.
kama tulivyokuwa tukiendelea
Nimefurahi sana kukuona.
Umeona kama mimi,
Sana sana sana.
tunaweza
yaani umeniongezea mwanga unajua hapo. Umeona eh?
Sana sana. Taacha kuongeza mwanga huku cheupe huku cheupe huku giza.
Unaona sasa hapa?
Alafu wewe umeua, umevaa black tupu.
Alafu ukiangalia na black color hii.
No good.
Lakini ndio unaonekana vizuri.
Umesikia Wastara?
Yes.
Kwa hiyo tunaweza tukasema katika watu ambao yani ndoa yao na misukosuko ni nyie pia ni watu ambao mmepitia sana misukosuko yani.
Mi sijui misukosuko ambayo amepitia, naonaga tu kwenye magazeti. Nataka mnieleze mlikotokea hadi yalotokea ya kutokea mpaka sasa hivi. Nyinyi kina nani?
Okay. Sisi ni waigizaji. Mimi ni mkurugenzi wa J Film Company, director, scriptwriter, mimi ni mtunzi wa story ambao tuna kampuni yetu inaitwa J Film.
Okay.
Tulianzisha mwaka 2008.
Okay.
Kampuni yetu tulianzisha tukiwa ni wote ni wasanii tu.
Samahani, we ni mzuri sana. Ehe, endelea.
Yaani hakuna kitu tunachopenda mtu akimsifia mke wangu, mashallah, mke wangu ni mzuri sura mbaya.
I'm telling you, you're really beautiful.
Alafu mwanamke mwenzake, maana sisi tungesema
Unaona sasa?
I swear, yani ni mzuri kinoma.
Yaani kwa kweli mimi mtu akimsifia mke wangu tukitoka hapa nitakuona nikuonge.
Ehe, kampuni yenu umeanzisha 2008?
Tulianzisha 2008 tukiwa kama ni wasanii wote tuliokutana kikazi zaidi.
All right.
Mimi nilikuwa natamani kufanya kazi kama producer, mtunzi wa story, lakini nimeanza toka mwaka 1999.
Okay.
Lakini katika kuhangaika kuitafuta sanaa ile ninayotaka mimi sikupata mtu ambaye yuko strong. Lakini nashukuru Mungu 2008 akanikutanisha na Sajuki. Nikamwambia nia yangu, na yeye kwa bahati nzuri alikuwa anatamani kupata sehemu ambayo ya kustay kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tulikutana kikazi zaidi, tukaanzisha kampuni yetu.
Okay.
Baadaye ndio akaja mahusiano, lakini Kile kitendo cha kuwa na mahusiano basi ndo pale misukosuko ilipoanza.
Nataka uniambie misukosuko gani, kwa sababu mimi sisomagi sana magazeti. Story ya kwanza kuisikia ni kuhusu Sajuki alivyokuwa anaumwa.
Mahusiano yetu yalianza hiyo 2008 mwishoni kama wasanii, lakini tulianzisha mahusiano ya kimapenzi. Mwaka 2009 tulifikia hatua tunataka tuoane kuwa mke na mume. Mwezi wa pili 2009 jamaa akapeleka posa mahali kwetu, tukitarajia mwezi wa 5 tunafunga ndoa. Lakini ilipofika mwezi wa 3 nikapata ajali.
Okay.
Ajali ile nilikaa kama miezi miwili hospitali, nilivunjika mguu, nikaumia usoni, kichwani. Bahati mbaya baada ya miezi miwili mguu ukawa haufai, mguu wa kulia ikabidi nikatwe mguu. Kwa hiyo nashukuru.
Pole sana mama.
Kwa baada ya tukio lile hakuna mtu ambaye alitegemea Sajuki ataoa kwa sababu alishalipa mahari na kila kitu, na kutokana na yeye alikuwa ni msanii maarufu. Na watu wengi wanajua kwamba wasanii ni watu ambao wenye kuchezea na kuondoka.
Hawajatulia.
Lakini bahati nzuri nashukuru Sajuki alikuwa na msimamo, alikuwa anajua nini anakifanya. Kwa hiyo hakushtuka na kile kitu ambacho kilimtokea, na yeye ndo alikuwa mstari wa mbele. Japokuwa mimi kwa upande wangu sikuweka kwamba kuna mahusiano tena, kwa sababu nikiangalia ni kijana na watu wengi katika mahusiano yetu tupo naona kuna wasichana wengi wanamsumbua. Kwa hiyo ile swala kwamba kuna ndoa au mahusiano yanaendelea alikuwepo. Nilikuwa najua tunaenda tutafika mwisho. Lakini mwenyewe akaniambia bwana, mimi nataka kuoa. Sasa akaona kwangu kama mtu niko lazy lazy, ikabidi amfuate mama yangu. Akamwambia mimi niko serious, nataka huyu akitoka hospitali mimi nifunge naye ndoa.
Maskini.
Sasa kwa bahati nzuri na mama yangu kile kitu yeye mwenyewe ni alikipokea vizuri. Yaani akasema mimi hata natamani hata hapo hospitali, madhali mwenyewe umeamua, mimi siwezi kuzuia kama mzazi. Kwa hiyo nitafikisha hili swala kwenye familia nione wataamua. Familia wakasema vipi wastara unaolewa huku una mguu mmoja? Kwa nini usisubiri? Sasa nikasema mtu anataka kuwa, amesema yeye mwenyewe yuko tayari kuoa sasa hivi, na analilia anasema bibi nataka nioe kwa hali nilionao ili nione na uchungu ambao nitamlea huyu mke wangu mpaka siku ambayo atakapovaa mguu wa bandia. Na vipi atakavyoona kwamba mimi na hisia gani na yeye nitakapomhudumia wakati amekaa na anatembea kwenye kitololi. Basi wakasema kama mwenyewe uko sawa, alright, unaweza mkafunga ndoa.
Swali langu la kwanza la kizushi kwako. Bado una akti katika haya mapenzi yako na huyo bibi ama ni kweli kabisa?
Kweli la kizushi.
Hilo la kizushi kweli.
Lakini nalijibu kidogo kwa mchanganuo. Nachoshukuru Mungu nimeugua, lakini Mwenyezi Mungu akajaiuguza akili yangu ikawa labda shortcut.
Maskini.
Ni kwamba hivi mimi nilipoamua kusema sasa huyu mwanamke ndiye nahisi atanifaa, kwa sababu tokea ninaanza sanaa mimi kwetu kabisa kabisa nisongea, mimi ni Mngoni na nimezaliwa kule, nimekuwa kule. Yaani sio kwamba unajua kuna wale wengine wanasema mimi naishi Dar es Salaam lakini mimi Mngoni hata kwao hukujui. Yaani mimi nimekaa kule, unajua kila kitu. Na 2015 naenda kugombea ubunge kule wakati tayari. Umeona bwana? Sasa
Lazima ushinde Sajuki.
nilipofika hapa mjini kutafuta kimaisha, nilisema kwanza Mungu katika maisha yangu, mimi kazi yangu ni ya umaarufu naitafuta. Kwanza natamani watu wanifahamu, lakini nionekane tofauti na kila aina ya mtu anayefanya shughuli yangu mimi. Kwa sababu tayari kulikuwa kuna watu wakubwa kina Lei nani na wanakuja kule mikoani tunakutana nao. Ushaona, lakini nikasema nataka kwanza niwe tofauti kutokana na formula ya maisha yangu, na naomba Mungu isije katokea kitu chochote kikanibadilisha. Lakini kubwa zaidi nataka kwanza nikishakaa sehemu nataka nioe. Naomba Mungu nijalie nipate mke mwenye akili timamu, mwenye kuelewa maisha ni nini na mwenye kuongoza kitu ambacho tutakuwa tunafika. Mimi nasema Mungu mkubwa sana.
Naam.
Nilihangaika sana hapa na mpaka wastara tunaanza masuala ya kazi. Kwa kweli katika ile kazi mimi huyu niliongelea mambo mengi sana msingi, kwa sababu niko serious sana na mambo ya kazi.
Unaonekana.
Lakini nilifikia hatua sasa nikaona nakuta kila ninapotaka kwenda kumuongoza na kwenda kwenye script naandika, tunapanga hivi ile movie yetu ya Two Brothers. Nakuta mwenzangu mara yuko sadi, mara saa nyingine na mikaa, ameingia chumbani kwake amekaa, maana mimi niko na Magomeni anakaa Kinondoni. Kwa hiyo nikienda kwa ajili ya mazoezi namuita, akifika pale mara macho amejifutafuta mikono, tatizo nini? Akaanza kunisimulia baadhi ya vitu vya matatizo ya maisha yake.
Mapenzi nini?
Yaani maisha tu ujumla, unajua style na ni mtu ambaye tofauti na maisha ambayo anajua watu haya. Sisi tumepitia matatizo makubwa. Yaani nasema siku akija kusikia nimeamua kutoa kitabu, hebu akinunue. Kwa sababu na sisi nitaelezea kila kilichopo katika maisha na watu watajifunza kitu kikubwa sana. Umeelewa?
Naam.
Na kipindi kile vile vile mimi nilikuwa mtu fulani ni mshauri na saa. Toka nilikotoka Songea nilikuwa nafanya mambo ya ishi kampeni, kushauri vijana, mahusiano, nini. Umeona bwana, hisia binafsi. Kwa hiyo huyu sasa nikamchukua tena kama mgonjwa wangu.
Mgonjwa wako.
Sasa nikaanza sasa kazi yangu namshauri huku, namuweka kwenye mambo ya sanaa, namuweka huku. Ikafikia hatua kilichotokea sikufahamu.
Na toka nilipoanzisha mahusiano na Wastara sijawahi kuigiza na sitegemei kuigiza. Unajua naongea hapa afu naanza kujisikia vibaya.
It's okay.
Ngoja nipe kidogo pause.
It's okay.
Haya.
Kwanza majina kamili. Unaitwa nani, nani, nani? Na wewe unaitwa nani, nani, nani?
Sasa hilo ngoja nijibu mimi nikuchekeshe.
Mimi
Siku tunakwenda kufunga ile ndoa ndio nataka nikuchekeshe hapo. Tukampa yale majina Shehe kwa sababu mimi ni Muislamu na bibi ni Muislamu. Mimi naitwa Juma Juma Isa.
Juma Juma Isa.
Huyu anaitwa Wastara Juma Isa.
Kabisa kabisa yani.
Yeah.
Kabla ya ndoa hapo.
Yeah.
Kabla ya ndoa.
Okay.
Na ndio maana sasa mimi kwa sababu pia mimi nilichukua jina la baba. Kwa sababu yangu mimi naitwa Isa, ndio maana mimi nikaamua kugeuza nichukue jina la ukoo niite Kilowoko. Kwa watu wengi wamezoea kuniita hata kwenye kazi zangu zinatokea Juma Kilowoko, Juma Kilowoko, lakini vyeti vyangu vyote vilivyoandikwa mimi naitwa Juma Juma Isa.
Okay.
Kwa hiyo shehe pale alichanganyikiwa, tulibishana zaidi kabla na dakika 40 naona tunataniana. Wewe unamuoa mwanao, sio nini, msitutanie bwana, hebu tajini. Kama ndio hivyo, huyu anaitwa Wastara Juma Isa na mimi Juma Juma Isa. Umeona?
Unakuwa na wakati gani mgumu hasa unapokuwa unafanya movie wakati mguu wako hauko katika hali ya yani kama labda kuna kukimbia hivi, sio kama zamani, au labda kuna sehemu inabidi action kwamba yani sasa hivi au yani inakuwaje, au una scene zako ambazo unacheza tofauti na za ni, yani tufafanulie kidogo.
Sio mzima, sio kama zamani.
Yani mimi niseme kitu ambacho kinanishinda kwa sasa hivi ni kukimbia tu.
Yes.
Lakini katika kuigiza naona sasa hivi niko juu sana kuliko hapo nilipokuwa mzima. Kwa sababu nilipokuwa mzima nilikuwa nimejigawa kwenye kazi nyingi sana ambazo zilikuwa zinahitaji nguvu na mtu ambaye yuko mzima. Kwa hiyo baada ya kupata ajali nikaona kwanza kampuni ambayo nilikuwa nafanya kazi, yani nasema yeye yenyewe ndio ilinishawishi mimi nirudi kufanya filamu. Kwa sababu ilisema wewe umepata ajali lakini usijione kama uko vibaya. Yani watu wako au mashabiki wako ni wengi sana kiasi kwamba wanakuomba urudi kwenye kazi. Mimi nilirudi kazi kabla hata sijapata mguu wa bandia, huku nikiwa na bandage mguuni, yani kidonda chenyewe hakijapona, niko na magongo. Nimerudi kufanya movie yangu ya kwanza inaitwa Round. Yaani natembea huku mguu bado unavuja damu, lakini kwa sababu ya mashabiki. Natokea pale ndio nilijipa ujasiri na mume wangu akaniambia
Ujasiri.
Jamani, jamani, ulimi hauna mshupa. Hauna mfupa.
hauna mshupa, ulivyo hauna mshupa. Ndio nilijipa ujasiri.
Napendaga mtu anaimba mwenyewe.
Yeah, nilijipa ujasiri kikweli, yani wa kufanya kazi. Natokea pale mimi kazi yoyote ambayo inatokea sana siogopi. Na kazi zangu ukiziona tokea nimepata ajali ni ngumu sana. Yaani wewe mwanaume huwezi kuzifanya.
Okay, niambie kuhusu ugonjwa wako.
Kwanza jamani, tunaongea sana. Mimi nikiongea huwa koo langu linakaa, hebu nitafutieni maji.
Nikuletee maji?
Yaani niletee maji.
Sasa maji hamna, inabidi nikupe denda. Uko tayari? Acha nikutafutie maji shehe wangu.
Hebu nitafutie maji maana yake najua wewe unataka kuniuliza vitu vingi. Una mpekupeku.
Yeah.
Kabla hajaleta maji hayo, atakuletea maji, tutaendelea na swali lake.
Sawa.
Kwenye sasa hivi kwenye industry ya movie kuna mparanganyiko. Kuna watu wanajiita Bongo Movie, wengine wanajiita si Bongo kitu gani wherever. Nyinyi mko wapi?
Sasa kwanza nikutafsirie Bongo Movie na Bongo Flava kitu gani. Kuna TAF, shirikisho la film Tanzania, ambayo nchi yoyote duniani kokote utakapokwenda lazima ukute shirikisho la filamu. Umenielewa? Kwa kuna vyama sijui vya madirector sijui nini na nini, umenielewa? Na hata hiyo Bongo Movie yenyewe iko ndani ya TAF. Sasa kilichokuwa kimetokea tu, ile ilikuwa ni klabu ambayo waliiunga mastaa.
Haya.
Mungu akubanike sana.
Na wewe pia babangu.
Ambanike.
Atakubanika wewe kwanza.
Umeona eh? Kwa hiyo ndo kuna hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mimi niko ndani ya shirikisho la filamu Tanzania na ninapo unaona sasa.
Nikusaidie? Okay. Tuna mkeo yao jamani wanavyopendana, nikusaidie. Mimi nijifunze mapenzi hapa. Nikaachwa baada ya siku mbili. Ehe.
Umeona? Kwa hiyo kupitia lile sasa sisi tupo kote kote, na ndio maana ukuta kina Ray tuna share wanapo kwenye mechi tuna enjoy nao, tunapiga story. Na ilikuwa mwanzo kwa sababu kuna vita vilikuwa vya chini kwa chini. Hata marehemu Kanumba mpaka anafariki kulikuwa kuna mambo fulani mabaya sana. Sasa kuna aina ya watu walikuwa wanatengeneza utofauti na kati kile kitu ni kimoja.
Kitu kimoja.
Umeona eh? Lakini nashukuru Mungu kipindi nimetoka mimi India, mkutano wa kwanza wa kufanya maelewano kati ya viongozi wale wa TAFU na wa Bongo Movie mimi nilihudhuria, na pia kujitambulisha rasmi watu kuniona toka nimetoka India. Kwa hiyo tokea pale sasa hivi hakuna mgongano, rais anaeleweka ni nani, na hata kama hivi sasa hizi rais hiyo ndo anashughulikia swala langu mimi la kufanya matamasha, ambapo kina Ray hao wapo na rais kupanga mipango yangu mimi, umeelewa?
Na watu wote wako fresh.
Kwa hiyo hakuna chochote. Of course tupo ndani ya shirikisho, lakini mimi ukiniambia nini, mimi nipo kwenye chama cha madirector. Umeona bwana?
Nipo chama cha walimu wa kufundisha sanaa. Nipo katika vyama hivyo producer, umeelewa eh? Lakini wote baba yetu tafu.
Kitu gani ambacho ulikuwa unaumwa mpaka ikabidi upelekwe India, mpaka ikabidi tuambiwe tuchangie na vitu kama hivyo? Tatizo lako ni nini? Ulikuwa na matatizo ya kiafya wakati unakuwa?
Hapana. Kweli toka nimezaliwa zaidi ya kuugua mguu wangu ambapo ulinusurika na wenye kukatwa.
Nakuja, endelea.
Nimeona kama bunduki nataka kuingia. Maana muondokana anaondoka.
Tujibu sisi huyu ana huyu
Huyu ndo ana mambo anatuchanganya changanya bana.
Huyu kishada huyo achana naye.
Anatufanya sisi zege hapa na cement. Umeona bana ndugu yangu. Kwa hiyo wakati nafanya mimi shughuli zangu sijawahi kuugua zaidi nilipo mdogo sana nilikuwa mguu wangu kiasi kwamba ulifikia hatua hadi ya kutaka kukatwa, lakini mamangu alihangaika sana. Kuna baadhi ya mimi mpaka leo kuna chuma kipo katika mguu wangu. Lakini ni chuma ambacho kilitengenezwa na Mjerumani, hicho ni special, huwezi kuamini. Kila mguu wangu unavyokuwa na kile chuma kinazidi kutengeneza mfupa.
Haiwezekani.
Uwezi, yani unaweza kuamua kunichunguza sana ndio utakuta mimi natembea kidogo na yumba. Lakini nimewekwa chuma hichi na miaka 5. Sasa hizi nina miaka sijui 50 na ngapi, samahani kidogo.
Ah, na ngapi wapi wewe?
Wewe mimi mtu mzima. Oh. Wewe sisi tumetiatia wevu na nani na black black hizi. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa kweli sikuwahi kuugua kama nilivyougua hivi sasa. Na kitu kingine, mimi nilikuwa ni mtu, mimi ni mfanyaji sana kazi kusema kweli. Kazi zangu ziko tight, hususan movie. Movie zangu mimi ni action. Matope, matakataka, sijui vichaka, kukimbia kimbia porini, ndio mimi movie zangu. Umeona bwana? Sasa sikujua naumwa nini. Nilijikuta tu kwamba napoteza mfumo wa kula vizuri. Nikiwa production naweza kuanzia asubuhi mpaka jioni mimi nimekunywa maziwa tu kipakiti kimoja. Alafu mimi naona niko fresh tu. Sasa ikafika hatua nikaanza nikifanya kazi naona kama natetemeka, lakini na mwili fresh. Alafu ikawa kuna miaka 3 nikawa nimefanya kazi mfululizo mikoani. Yaani nimeenda huko nimemaliza nimerudi Dar es Salaam leo, kesho naondoka tena, gari naendesha mwenyewe, kompyuta na edit mwenyewe. Unaona sasa hivyo vitu. Sasa kumbe nilikuwepo na kiuvimbe tumboni. Kile kiuvimbe kumbe nilikicreate mwenyewe wakati ule wa kutokula kula. Yaani ni kitu ambacho hakikueleweka ni kitu cha namna gani. Kwa hiyo tulivyoenda mwanzo kukiona, wakanipa tu dawa. Tulivyoenda baadaye kuna specialist mmoja pale Muhimbili akakiona. Akaniambia bana, hiki ukifanyia operation tutakuharibu. Kwa hiyo hebu njoo baada ya wiki 2 tutajua tunafanyaje. Mara mgongo kaanza kuuma. Kukaa hapa siwezi. Kilio. Yaani mimi nikilala ukiniamsha hapa lazima nilie. Nikitaka kukaa chini hapa lazima nipige kelele. Umeona? Nikawa siwezi kukaa kwenye kiti kama hichi. Hebu nipe mto nikiedit, nipe mto niegemee, nikifanya hivi nikiendesha gari nipe mto. Unaona? Kumbe na sasa alafu mimi bado niko busy tu na mambo yangu vile vile kama kawaida. Nikaenda kupiga x-ray, akaniambia mgongo umenyoka. Umeelewa? Sijui vitu gani, sijui pingili, sijui vitu vimenyoka yani. Kwa hiyo ili virudi katika position natakiwa vinyoshwe. Lakini kunyoshwa kwake nitakiwa nifanywe kama massage hivi. Kwa nikaanzishwa mazoezi pale Muhimbili nimefanya, baadaye kwa haiendi vizuri. Nikabadilishwa hospitali pale, nikaenda kwa hospitali nyingine nikafanyiwa. Sasa kadri ilivyozidi kwenda uvimbe ule ukazidi kuongezeka. Umeona? Huku mgongo unanisumbua. Bahati nzuri Mungu alijalia kidogo tulikuwa tuna pesa pesa. Kuna specialist mmoja siwezi kumtaja, alinisaidia sana. Nilienda hospitali moja private hapa mjini. Alivyonicheki akaniambia, bwana, hospitali zetu hapa Tanzania kwa tatizo lako hasa ila uvimbe, sikudanganye mtu. Nenda India kama una uwezo. Kwa hiyo ninachoshukuru Mungu kipindi kile kidogo kulikuwa sasa tuna malengo sasa, kuna kampuni tutaka tuingie naye hapa kufanya kazi ambapo pengine ndio watu wangetuona tofauti kabisa. Tukawa tumewekeza hela zetu ili tuweze kununua production nyingine kwa sababu production yetu ilikuwa imeibiwa vitu vyetu vyote. Basi ile ile ikabidi tuseme mwanamke wangu, hebu tuanze tu. Hatujamtangaza kwa sababu mimi nimeumwa muda mrefu, sio kipindi hichi mlichokisikia nyinyi. Mimi sasa naumwa mwaka wa pili na watu wamesikia miezi 8 tu mpaka leo. Umeona? Tukachopoka hapa kimya kimya India. Bangalore sijui kitu gani kule tena Wahindi tena mimi wanachanganya changanya.
Bangalore.
Bangalore sijui nini huko unajua wenyewe. Kule hivyo nicheke akaniambia bwana issue kama ni nini yake gharama sana. Taja pale madola pale tukachanganyikiwa. Vipimo vyenyewe vile hela tulienda nayo ile yote sisi wenyewe tumekusanya tunajua hapa makamera chumba kitajaa. Vipimo vile ile hela wote wamelamba na nauli akatuongezea turudi Bongo.
Maskini.
Kwa turudi hapa tukawa tee. Matibabu yanahitajika. Sasa afya ndio ikawa inazidi.
Kuondoka.
Basi kuna bwana si binadamu. Kuna watu wanapendwa na sisi. Wanasema mficha malazi Umauti muumbua.
Mm.
Kuna mtu unaweza kumfuata sasa hivi akakusaidia. Lakini bora tu kila mtu asikie kwamba mimi naumwa, kwa sababu nimeshaniuguza zaidi ya mwaka hapa.
Mm.
Hatuelewi, ukienda huyu mara na kwa mgongo umenyoka, mara sijui masaji, mara nini. Na huku India wameshatuambia hichi kitu kinatakiwa taratibu. Basi ndo mke wangu, bahati nzuri mimi kipindi kile niko tight sana. Lakini hapa palikopo ndo sio tight, nazungumza sana. Na mtu akija pale anashangaa, mgonjwa mwenyewe anaongea. Au ukiniangalia ninavyoongea hapo na mtu mwenyewe. Kwa hiyo wife, nashukuru Mungu alijaribu kulifikisha hilo mahala. Nashukuru Mungu watu walilipokea.
Mm.
Na kwa sababu kwa wanifahamu, walitoa michango kiasi kwamba wakanifanikisha mimi kwenda India. Kwa hiyo sasa nilipofika tena kule kwa daktari huyu akaniambia sasa usiende hospitali ile, akani direct moja kwa moja kwa hospitali nyingine. Sai nini sijui, Saifi.
Safi.
Mm.
Nenda pale nikatibiwa, nikagundulika tena tatizo lingine la kansa ngozi.
Maskini.
Sasa pale ndo tukachanganyikiwa. Hela sasa tuliokuwa nayo ile tunatuomba Tanzania wametusaidia imepatikana. Inaambiwa ndo tulipie vipimo vingine na matibabu tuanze hayo, tukishamaliza hayo. Kwa sababu mimi nilifikia kule nilikuwa kama the end, unajua.
Mm.
Kwa hiyo ilitakiwa sitaki kufanya kitu chochote kile, lazima kwanza nirudishe body yangu irudi katika hali kila. Sasa yani zile system za mwili zote zilikuwa nyingi zimeshaondoka, zimefeli.
Nimefeli feli.
Kuna sehemu ngozi ilikuwa imeshambulia imekata mishipa ya damu, mimi niko sijui ndani kwa ndani.
Yaani filamu ilishafika mwisho.
Basi nashukuru Mungu nilipewa ma specialist pale wa maana. Bwana India noma.
Mm.
Noma sana la watu. Walinishughulikia ndani ya wiki moja tu. Kwanza msosi nilikuwa nakula mpaka wale Wahindi walinikasirikia. Siku tatu kwanza waliniambia, oh, huyu anamtumia chakula, sisi tutakufukuza hapa nani hospitalini kwetu. Maana pale mgonjwa usipokula wanakufukuza kweli. Usipokula chakula mgonjwa wanakufukuza. Nilivyoanza kula mpaka saa 9 za usiku naambia naomba chai. Nipe, wakaanza kuona kero sasa. Kama mimi nakula. Kwa hiyo namshukuru Mungu kweli nikarecover.
Hiyo naomba uniambie hiyo ya cancer ya ngozi.
Yeah.
Ilikuwa kwenye stage za chini kabisa, kwa wameweza kutibu au?
Ni inawezekana kutibika. Inawezekana, bahati nzuri haikuwa ile, yani haikuwa katika, yani ni sehemu.
Haikuwa katika hali mbaya.
Mm.
Yani katika, unajua ile, unajua jinsi wenyewe wanazungumza kitaalamu zaidi kwamba katika ile cancer ina vitu, yani cancer imegawanyika katika mambo mengi.
Mm.
Kwa mimi haikuwa katika ile stage mbaya. Sio, umeelewa vizuri. Japo ilikuwa tukiendelea kuiacha itakuwa sasa kuwa itajiunga huko sasa, kama kwa baba ikaenda kukutana na baba yake.
Mm.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nikapewa dozi, nimeanza kutumia na sasa hivi natakiwa mwezi huu wa 12 nirudi tena India.
Mm.
Kwa hiyo ndio tupo tu hapa kwa sababu toka kipindi sasa ndio tumestop, hakuna kazi, duka hatuna.
Kazi haifanyiki.
Basi tu yani tunaishi kwa kusema kweli kwa Mungu Mungu. Mtu mwingine akituangalia hapa sasa tunacheka cheka, basi Sajuki amepona kabisa yule, unaona?
Sajuki fresh kabisa.
Sasa huwezi kumwambia mimi naumwa bwana. Utamtangazaje kila mtu bwana? Mtu atakata kukusaidia itabidi umueleze kweli bwana, nipo katika stage hii,
Ndio nakuona sasa hapo, ndio inabidi uambie.
Mm.
nipo stage hii, kama unaweza kunisaidia hichi basi unaweza kunisupport.
Kwa hiyo bado msaada unahitajika kiufupi.
Sasa yani of course, lakini all in all unasema hata kama walionitangazia nimekufa, sasa hata nikifa nitakuwa nimekufa kwa mambo mengine, sio nachoumwa. Maana kale nilishindwa kufa kipindi kile.
Okay.
Fanya mchezo.
Baada ya kupata accident ukakatwa mguu, ili swali la kizushi. Ukitaka kunijibu utanijibu, usipotaka utanijibu. Kwa hiyo maisha yako yote wewe utakuwa unavaa nguo ndefu tu. Inakuboa? Unafikiria vitu kama hivyo?
Na mi kwanza nguo ndefu naweza kusema haziniboi kwa sababu maisha yangu niliyotokea yako hivyo.
Mm.
Yaani ni mazingira ya kuvaa nguo ndefu nimeshazoea tokea nikiwa mtoto, ambacho kitu sikutegemea kama baadaye kuna kitu kitasababisha mimi nivae nguo ndefu.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo hata sistaajabu kwa nini, yaani kwa nini navaa nguo, yaani sioni ajabu, yaani kwa hiyo haziniboi, yaani naona ni kawaida tu.
Kwenye short tunasema continue short.
Kwa jinsi mnavyoishi nyinyi hapa Dar es Salaam, kwa wasichana ambao unawafahamu Dar es Salaam hapa, wanafanya kama mnaofanya au ndo talaka nje?
Yeah, yani kwa kweli ni wachache katika 100 labda watatu, mimi naweza kusema hivyo.
Mi nimo katika watatu. Penzi ya dhati ninayo John.
Wachache sana kwa sababu natamani nianzie.
Mimi ngoja kwanza.
Kuna mtu
Ngoja kwanza.
Sasa utaki.
Ngoja kwanza. Mwanangu hebu ngoja kwanza mtauana bwana hapa.
huyu kibaka huyu ni unajua kuna mtu ameniandikia message ameniambia
Mimi ni kibaka.
Subiri.
anaangalia kipindi sasa.
Mimi nataka nimuulize swali salama na swali la kizushi, maana si koma swali la kizushi wenzake.
Alafu namwambia nitamwambia message yake.
Huyu ukikuta amekaa na Masadia atakwambia mimi mapenzi ya dhati hapa. Hivi mume wako yuko wapi? Hebu tuambie.
My husband is in the making, my friend. Eh?
Alafu atakwambia yuko nje tatizo.
Yaani unavyokuambia mimi, sikiliza, ninavyokuambia mimi, mume wangu mimi.
Unaona eh?
Anatakiwa awe handsome kama wewe. Sawa? Anatakiwa awe na nywele kama za Johnny. Anatakiwa na upole wa Muba. Anatakiwa awe na akili za Josh. Utashi wa Nyantori.
Ana vitu vyote hivyo mtu.
Sauti ya Ambwene.
Alafu mapenzi kama Sajuki.
Subiri basi. Mapenzi kama Sajuki.
Atakuwa amemaliza.
Umeona? Anakuja huyo. Muulize swali. Mimi sina neno, mimi sina neno.
Mimi mke wangu amepata ujauzito ni mazingira magumu sana. Huwezi kuamini mpaka anajifungua hakuna mtu ambaye aliyewahi kujua Stella ni mjamzito. Yaani kila mtu alishangaa, we, Stella amejifungua. Watu wengine hawajua mpaka leo hawana mtoto. Umenielewa? Lakini ni aina ya maisha ambayo tumejiwekea sisi. Nani nimtangazie mke wangu ana mimba? Sijui mara saizi mimba wa Stella imekaa vibaya, sijui inamuhusu nini? Kwa hiyo yale ni maisha na ni formula tu za upangiliaji wa kimaisha ndoa. Na unajipanga kwamba mimi naingia kwenye ndoa, ndoa ni nini? Kuna vitu gani? Je, vikitokea hivi vinatakiwa kifanyike kipi? Kwa hiyo unajikuta mimi huwezi kuamini mambo mengi sana nilikuwa na create toka zamani na nakutana nayo. Kweli kija hapa mimi naona kama sinema. Wewe unaweza kuona bana mbona kutana jambo kubwa sana. Afu mimi unaweza kuona kawaida tu. Kwa sababu zamani sasa hili si ndio kipindi kile lile. Na majibu yake ile nafanyia hivi. Nilishakuwa na majibu siku nyingi. Na ndivyo binadamu wa sasa hivi unatakiwa uishi. Lakini uwezo mimi mke wangu usema kweli, mimi namuona mzuri kila sekunde.
Mke wako ni mzuri sana. Na wewe pia ni handsome.
Umeelewa vizuri? Yaani sijawahi hata kuweka asante bwana.
Sajuki.
Wale jende samishi. Mbona jende samishi? Umeona bwana?
Unaja kujihandsamisha, wewe ni handsome man.
Umeona? Kwa hiyo ile tu kwanza kuweka mimi mke wangu ni mzuri. Mimi mwanamke yote akiniambia mimi na mke wangu ni mzuri. Sijaona ulichomzidi. Sasa kama kuna kitu umemzidi huyu basi mimi nitakufuata wewe kweli. Yaani kama kunywa maji afu kuona kweli imesuzidi.
Alafu unashusha kweli.
Okay. Asanteni sana kwa kuja.
Bana haina neno.
Sajuki, acha nikupe hug my brother man.
Ngoja nijihagishi. Wow.
Kila la heri nyumbani.
Karibu sana mama.
Inshallah Mwenyezi Mungu atafungua milango yake ambayo imejifunga ya.
Mimi sitakukumbatia mimi. Bro ashaniambia, ameshaniambia, we.
Hana tatizo. Hana tatizo.
Umeona sasa hapa?
Sawa sana kucheza muziki.
Sajuki mguu wa Godzilla we. Ehe. Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
La uchawi nitalizungumzia hilo, la ushirikina nitalizungumzia. Uchafu mimi ambao ninausema hapa, changu doa ni changu doa tu, hata akivaa baibui. Mafisadi wakinichukia kwangu mimi I feel proud. Wezi wala rushwa wakinichukia mimi I feel nice.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.